Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Ni wakati mwingine tena, hii ni Bongo Boxing bana, tunahusika na masuala yote ya boxing, masuala ya masumbu nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Na leo nipo na mpiganaji, tunasema kwamba ni mpiganaji wa kulipwa. Nataka nipige naye story mbili tatu tuweze kumfahamu zaidi. Bado ni nani?
Kwa majina naitwa Sylvester Christopher Urio, bondia wa kulipwa nchini Tanzania.
Labda pengine kwa wanaokutazama sasa hivi, huenda labda wengine wakawa hawakufahamu, wengine wanakufahamu, labda wanataka kufahamu kwamba Christopher Urio ni mtu wa wapi?
Christopher Urio ni mtu wa Moshi. Natokea Moshi, wilaya ya Rombo, mkoa wa Kilimanjaro.
Wilaya ya Rombo. Tunazoea tuna imani kubwa sana watu wanaotokea nyanda za huku kaskazini, kusini, kutokea Arusha, Moshi ni wafanyabiashara. Imekuwaje mpaka kuwa mchezaji wa ngumi?
Mimi kabla ya boxing kwanza ni mfanyabiashara. Yaani sio kwamba ni boxing tu moja kwa moja. Pia ni mfanyabiashara na biashara zangu, lakini napigana, napenda boxing.
Tarehe 26 una pambano Arusha ndani ya ukumbi wa AICC. Umejipanga vipi?
Nimejipanga vizuri kuleta ushindi nyumbani kwa sababu wana Makongo Juu wote wamejipanga, wanasubiri ushindi kutoka kwangu kwa sababu nimepoteza mechi mbili mfululizo, sio jambo zuri. Na pia ila mashabiki zangu wamenipa amani kwa sababu wanaona kabisa nachokifanya kinaonekana. Sio kwamba sijapigwa knockout, sijapigwa KO, ni ushindi wa pointi ambazo pointi zenyewe ni chache tu, lakini wameniamini, wamenituma tena kazi na mimi nitafanya vizuri, nitampiga mtu na wenyewe watafurahi.
Katika ukuaji wa mtu siku zote huwa tunaamini kwamba changamoto ndio njia sahihi ya kuweza kukufikisha pale ambapo unapapataka. Labda utuambie kutokana na baadhi ya mapambano ambayo umepoteza, changamoto hasa ni ipi ambayo wewe unaona kwamba hii sasa hii inanifelisha au hii inanivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Changamoto ni makocha. Makocha wetu, yani kocha, nilikuwa na kocha kweli ananitoa kuanzia chini mpaka juu, piga jab, piga right, lakini kocha unakuta muda mwingine bondia, mimi natumia gharama zangu, nauli, namlipa kocha, bwana kocha hela nauli, lakini kocha anakuwa pia sio mwaminifu. Unapiga mapambano, unakubali kucheza kama mchezaji ili utoke, unakubali kucheza pambano bure, haulipi hata mia, unatumia gharama zako kila kitu, maandalizi ya mazoezi, alafu kocha huyo bado anakuletea tena tamaa, anataka kuuze tena kwa mpinzani wako. Kwa hiyo hicho kitu ndio kilitaka kunivunja moyo, lakini kwa sababu napenda boxing alikuta mpaka leo niko hapa. Yaani nishapitia changamoto nyingi sana mpaka sasa hivi.
Bana, kumbe hata kwenye masuala ya boxing haya mambo yapo ya kuuziwa mechi.
Yapo. Yapo kwa sababu nikisema hivyo yapo, nimecheza na bondia mmoja, sitamtaja jina, lakini tumecheza wapi, Butiama, ndani ya ukumbi wa Butiama Chanika. Ile mechi sijafurahishwa nayo kwa sababu yani kuanzia meza ya majaji, yani tayari kocha mwenyewe kashapanga kwamba bondia huyu ana udhaifu fulani, fanya hivi, fanya hivi, yani ndio hivyo.
Ina maana kwamba kuanzia ile ngazi ya chini, ina maana kwamba tayari wao walikuwa wameshamfahamu mshindi wao ni nani.
Na ndio namaanisha hivyo.
Sasa labda kwa mpaka hapa kufikia umejipanga vipi? Labda una kocha mwingine?
Ndio, nina kocha mwingine ananisimamia vizuri, tutafanya mazoezi kwa sababu mimi pia ni mtu wa kujitoa. Nafanya mazoezi asubuhi na jioni. Japokuwa nafanya kazi lakini najitahidi muda wa, yani napomaliza kazi zangu tunaingia mazoezini. Lakini kwa sasa hivi niko na kocha wangu anaitwa Simba wa Tunduru Makopa. Tuna jimu ipo Ubungo pale. Bado tutaitangaza maana yake tunataka tuizindue, itaitwa Makopa Jimu. Au sio?
Makopa Jimu tarehe 26. Je, una imani kwamba mnaweza mkainyanyua ikaja juu?
Yani hiyo sio ya kubeza yani, kwa sababu sasa hivi nimekuja kivingine. Mtaona, angalia mechi niliyocheza Songea na mechi niliyocheza juzi Kinesi. Japokuwa nimepoteza, lakini mwenyewe mpinzani muona raundi zimefupishwa. Tulikuwa tunatakiwa tucheze raundi 6 na kuja kufanyishwa pambano la raundi 4. Kwa ile pia ilimpa ushindi ule, kwa sababu tayari nao nikaona kama kuna mchongo fulani tayari ushafanyika, kwa sababu yeye. Kwa hiyo mimi kunivunja moyo kwa sababu nishazoea. Ila sasa hivi sasa nimetrain kwamba sitampa nafasi ya bondia kunisoma tena. Yaani sitaki kusomana na bondia. Nataka nikianza nimeanza, yani kwamba tukimaliza sasa ajulikane nani kapigwa, nani kashindwa.
Sawa, kingine cha kumalizia, labda Watanzania wanakutazama hapo, unawahakikishia nini tarehe 26? Kwa sababu tayari umeonyesha kwamba ulipokuwa mwanzoni sio sehemu nzuri, na sasa hivi tayari upo kwa kocha ambaye tayari wewe unamwamini kwa asilimia zote.
Namwamini huyu kocha kwa sababu gani?
Kwa sababu tunapanga kitu kwamba kocha, leo twende bichi, tunaenda bichi. Kocha, leo twende Makongo kwenye vilima, tunaenda. Yani kwamba ndio ushindi ni uhakika 100%. Kwa sababu ule naenda kucheza naye siamini kama anaweza kuvumilia makonde yangu, kwa sababu Mungu amenijalia nina panchi nzito. Hili ni pambano langu la tano naenda kucheza. Lakini hili pambano la tano hili naenda kufuta rekodi mbovu ambayo niliyokuwa nayo, kwa sababu nilicheza mechi moja. Hiyo mechi ya kwanza yenyewe nilikuwa nimetafutiwa bondia nipigwe, lakini Mungu alivyokuwa mkubwa, yani kwamba kocha ambaye niko naye sasa hivi, kocha mimi alikataa kuniseka ndio hiyo mechi kwa sababu anajua mimi napigwa. Lakini surprise ambayo nilifanya pambano la kwanza kabisa na panda ulingoni, nimempiga mtu KO na mechi zaidi ya 6 raundi ya kwanza. Nimempiga KO.
Ipokuwa imetokea mechi umepoteza, ikiwa ni mechi ya kwanza, mechi ya pili, huwa unajisikiaje?
Hamna bondia anayependa kupigwa bro. Yani kupigwa, yani kupoteza. Ila inategemea umepoteza vipi. Yani kupoteza kwa pointi tu, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukawa mshabiki wangu. Hata kama nimepigwa usiku alikuwa na da, lakini pale umecheza vizuri. Lakini kupigwa KO umeenda chini, ile ndio inatia aibu, kwa sababu unaweza ukakataa hata ngumi zenyewe.
Wanasema kwamba asikubali kushindwa sio mshindani.
Lakini lazima ukubali tu umeshindwa, kwa sababu majaji wameamua na nini, na tayari box record ishaingiza matokeo. Lazima ukubali tu kwamba umepigwa, kwa hiyo huwezi kubadilisha matokeo ambayo tayari.
Haikuwahi kukufanya kwamba niachane na masuala ya masumbwi?
Hapana, kwanza mimi ukinipiga kesho asubuhi saa 10 nikuti kitandani naamka nafanya mazoezi.
Bana, ngumi nauma, hemu waambie kwa wanaotaka kuingia katika mchezo wa masumbwi, vijana ambao lika kama lako huenda wanaweza kahisi kwamba ni kitu rahisi, unawashauri nini?
Bwana, boxing sio mchezo mgumu, ni mchezo rahisi sana. Lakini kama usipofanya mazoezi utaona boxing ni adhabu. Lakini kama uko fiti, ina maana unaweza ukapigana na mtu yoyote. Yaani mradi tu uwe fiti, ufanye mazoezi, kwa sababu utaamua kwenye ringi ufanye nini. Lakini ukiwa upo fiti, unataka ukwepe, unakutana na ngumi chini. Unataka ufanyeje, akili inataka, mwili hautaki. Lakini ukifanya mazoezi, chochote kinawezekana kwenye boxing. Kama unaenda kwenye sherehe tu.
Chochote kinawezekana ndani ya boxing kama kweli una moyo wa kujitolea na hichi kitu unakipenda, na wanakuambia kwamba ngumi inauma. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unataka kuingia katika swala hili la masumbwi, ujiandae kwa hizo zote kwamba kuna kupigwa, kuna kushinda, kuna kushindwa. Jina langu ni Dim Tanzania na hii ni Bongo Boxing Safari. Nilikuwepo na Sylvester Urio ambaye atakwenda kupambana siku tarehe 26 pale mjini Arusha, na ametuhakikishia kwamba ushindi ni mwingi mwingi wa kutosha. Kwa hiyo Watanzania muweze kumpa kampani ya kutosha, muweze kumsapoti vile vilivyo. Kwa sasa amekuja kivingine. Jina langu ni Dim Tanzania, nyuma ya kamera ni Jonijo na hii ni Bongo Boxing Safari. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Bongo Boxing Safari, lakini pale mjini YouTube kama huja subscribe, ka subscribe alafu bonyeza ile alama ya kengele ili uweze kuletewa notification kila tunapopandisha kazi zetu.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.